Hujui kusoma, yani fikiria hujui kusoma wala kuandika, halafu umeandikiwa barua nzuri.
Ndio.
Sasa ili uweze kuisoma, iweze kuielewa, umpe mwenzako akusomee.
Jambo la aibu kidogo.
Unaona eh?
Linafedhehesha.
Linafedhehesha. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni utu, inaondoa ule utu na inaondoa heshima. Mtu anajisikia vibaya kwa sababu hajui kusoma. Kwa hiyo kutokana na hilo tu ilikuwa ni lazima dunia itilie mkazo kwenye swala la kujua kwanza kusoma na kuandika, lakini pia kuhesabu.
Sawa sawa.
Naam.
Tunafahamu ili watu wajue mambo hayo, kusoma, kuandika na kuhesabu, panapaswa kuwepo na vitabu. Wao wajulishwe, lakini wafundishwe hivyo kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini pawepo na vitabu vya kuwasaidia wao kuendelea kufanya hivyo. Vitabu hivi vya ziada vipo?
Naam, vitabu vipo tangu kuanzia vitabu vya kiada. Tuseme serikali za awamu zote zimefanya juhudi kubwa tangu kupata uhuru kwa ajili ya kuwafanya wananchi wake kupata kuweza kujua kusoma na kuandika. Na kurudisha tena kwenye historia kidogo. Tangu miaka ya 80 unakumbuka vizuri wakati ule wa inaitwa elimu ya watu wazima kule vijijini, kila kijiji Tanzania kuna vituo vya watu wazima wanakwenda kusoma kule ili waweze kujua kusoma na kuandika. Na wakati ule kulikuwa na jina maarufu, sijui kama ilikuwa ni la Kiswahili sahihi, ilikuwa inaitwa Ngumbaro.
Ndio, kisomo cha Ngumbaru.
Kule kwetu. Yes, kisomo cha Ngumbaro. Unaona eh? Zilikuwa ni juhudi na kulikuwa na vitabu maalum vimeandaliwa na serikali kwa ajili ya kufanya hivyo, lakini pia hata washirika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kusoma na kuhesabu. Sasa hiyo juhudi iliendelea vipindi vyote hadi sasa, na kwa sasa kwa kweli hatua imekuwa ni nzuri zaidi. Kwa sababu licha ya serikali tu kuandika kile kitabu cha kiada cha kusomea darasani pale wanafunzi na mwalimu, lakini bado wadau pia mbalimbali wanaandika vitabu ambavyo ni vya kusaidia hilo lengo.